Mambo vipi? Karibu katika Bongo5 makala. Jina langu ni Peter Caro. Makala leo nasema si vibaya kwa Stamina kupatiwa tuzo ya Best Rapper Battle. Mwaka 1833 alizaliwa Alfred Nobel ambaye ni mwanzilishi wa tuzo zenye heshima kubwa duniani, tuzo za Nobel. Tangu kuanzishwa tuzo ya Nobel, watu mbalimbali wametunukiwa tuzo hiyo akiwemo Albert Einstein, Mother Teresa, Nelson Mandela na wengineo. Tangu mwaka 1901 imetolewa kwa watu waliofaulu katika fani za fizikia, kemia, tiba, fasihi na amani. Inaarifiwa kuwa tuzo hii ni ya kimataifa na mashuhuri zaidi kabisa duniani. Mtu wa kwanza kushinda tuzo hii katika upande wa fasihi ni Theodor Mommsen ambaye alikuwa ni mwanahistoria na mwandishi kutoka nchini Ujerumani. Mwafrika wa mwisho kushinda tuzo ya Nobel ya fasihi alikuwa raia wa Afrika Kusini J.M. Coetzee mwaka 2003. Karibu Stamina. Licha ya makala haya kuzungumzia muziki wa rapper Stamina, nimeamua kuanza na historia fupi ya tuzo za Nobel kutokana na ukubwa wake, ukongwe, heshima na namna zilivyojitanua katika vitu vingi ikiwemo fasihi. Stamina ni sehemu ya fasihi pia kwa namna anavyowasilisha muziki wake katika Bongo Flava. Ana heshima yake aliyojitengenezea kwa kipindi kifupi ambacho amesikika. Na itazama kazi yake aliyoifanya kwa jicho la tatu, ameweza kuwa bora zaidi katika ngoma za majibizano katika muziki wa hip hop. Kwa kipindi cha miaka 4 ameweza kufanya ngoma za aina hiyo zaidi ya 5. Maana yake ni kwamba kwa sasa msanii wa hip hop anayetaka kufanya song battle lazima jina la Stamina ligonge kichwani mwake. Tutazame hizi kazi alizofanya kwanza. Stamina versus Nay wa Mitego. Stamina na Nay wa Mitego. Baada ya Nay wa Mitego kufanya vizuri na kolabu zake mbili alizofanya na Diamond, yani Muziki Gani na Mapenzi Pesa, zote ambazo zilikuwa katika mfumo wa battle, aliamua kubadilisha upepo na kufanya kolabo na msanii wa hip hop. Utakumbuka katika ngoma ya Muziki Gani, katika majibizano Diamond aliwakilisha wasanii wa kuimba huku Nay wa Mitego akiwakilisha wasanii wa kurap, yani hip hop. Hata hivyo, katika ngoma yako Kwenu Vipi, Nay wa Mitego amewakilisha wasanii waliokimbia hip hop kwa madai ya lipi na kuamua kuimba kama suluhisho la kufanya muziki wao kuwa biashara, huku Stamina akiwakilisha kundi la wasanii wanaoamini katika muziki wa hip hop na kuamini muziki wowote unaweza kuwa biashara.
Usibishane na mimi kwanza, we bado nasoma. Show zenu bei rahisi, atakwambia nye mnafanya.
Hip hop nahitaji kichwa, so kunywa mchuzi wa pweza, blaza huku kwetu ulifichwa, umesepa sababu ya kumezwa.
Ngoma hii ilitoka Julai 2014. Producer aliyehusika katika mdundo ni Mr. T Touch ambaye hapo awali alikuwa akifanya kazi katika studio za Nay wa Mitego, yani Free Nation, kabla ya kuondoka na kwenda kufungua studio yake Touch Sound. Stamina versus Young Killer. Stamina na Young Killer. Kama kumbukumbu zangu zipo sawa, bila shaka hii ndio ngoma ya kwanza kwa Stamina kufanya battle ambayo wengi walielewa zaidi. Baada ya hapo kilichofuata ni mfululizo wa ngoma za aina hiyo. Ngoma hii iliyotoka Agosti 2013 ilisumbua vilivyo, na kwa upande wa pili ilizidi kumtangaza Young Killer ambaye ilikuwa ni ngoma yake ya pili kutoa official baada ya Diagambe. Pia wasanii hao wamekutana katika ngoma ya kundi la Mtuche ambapo Young Killer ameshirikishwa.
Kiniacha tunda mlafi utakula maganda, tokifo umelala hauwezi ukazikwa juu ya kitanda.
Sijilindi na ustaa, najikinga na ukimwi, naogopeka kila mtaa kama lizini na zimu.
Stamina versus Roma. Stamina na Roma. Baada ya kufanya baadhi ya ngoma pamoja, wakaamua kupiga hatua moja mbele zaidi kwa kuanzisha umoja wao ulioupa jina la Rostam. Kuzaliwa kwa Rostam kumeleta baraka ya ngoma ya Hivi Ama Vile ambayo kwa sasa ni miongoni mwa ngoma chache za Bongo Flava zinazokimbiza mtaani.
Nampenda Snura na bonge la chura.
Nampenda shishi bwana, mwanamke sura.
Ngoma hii ambayo ilitoka Agosti mwaka huu chini ya producer Mr. T-Touch ni ngoma ya tatu kwa wasanii hao kufanya pamoja baada ya Mwanakondoo ya Roma na Nimerogwa remix ya Stamina. Stamina versus Jomeka. Stamina na Jomeka. Hapa vinakutana vichwa viwili kutoka Morogoro, ni baada ya Jomeka kushinda katika mashindano ya Super Nyota. Ngoma hii ni watu wanaopeana taarifa za sehemu mbili tofauti, lakini sehemu hizo ni katika muziki na kuonyesha uwezo wa kupanga punchline na kutiririka nazo.
Wana vina vya kunga unga, utasema unaandikia loiko.
Usinitenei wa mitego, we ni mchele mchele, vesi na mitego haitaki mashoga kae mbele.
Stamina versus Nacha. Stamina na Nacha. Katika ngoma hii ambayo Nacha amemshirikisha Stamina, yani Subiri Kwanza, wanabatu katika mada ambayo ni msanii underground anahitaji kutoka kimuziki. Anamuuliza Stamina kama msanii ambaye yupo katika game kwa kipindi kirefu, baadhi ya mambo ambayo yanaendelea katika game.
Kiba kujita king wakati king nayemjua mimi ni King Kiki.
Wanaosema hip hop walipi hizo stori za uongo, kuna marapa ndo awaripi sodogo, fungua ubongo.
Best Rapper Battle. Baada ya kuainisha kazi hizo, bila shaka msanii wa aina hii kuna kitu cha pekee au heshima anastahili kutokana na kazi yake. Ubaya ni kwamba muziki wetu kwa sasa hauna tuzo, na hata zikiwepo huwa haziangalii mambo ya ndani zaidi kama haya, huwa zinafuata trending ya kipindi husika.
Hivyo basi nitamatishe kwa kuieleza tasnia ya muziki wa Bongo Flava kuwa Stamina na wasanii wa aina yake kuna kitu cha zaidi wanastahili ili kuondokana na kauli mbiu kuwa muziki tunaudai. Asante kwa kufuatilia Bongo5 makala. Jina langu ni Peter Caro. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na Instagram @Bongo5.